Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ndugu zangu katika imani, hii ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu wa Rabiu Thani ndani ya mwaka 1443 Hijiria. Mwezi kama huu tena Rabiu Thani hatutaupata tena isipokuwa mwakani, mwaka 1444 Hijiria. Hii ni Ijumaa ya mwisho. Nini tukumbushane leo? Mwanadamu ana asili ya tamaa, na mwanadamu huwa hatosheki, na mwanadamu hata afanyiwe jambo zuri huwa bado anataka zaidi ya lile. Na sababu ya haya ndiyo yanamfanya huyu mwanadamu aweze kufanya madhambi mengi sana. Ndugu zangu katika imani, dunia nzima hivi sasa bado ipo katika hali tete, hali si nzuri ya kiafya. Tunaambiwa kuna wimbi sijui la ngapi. Haya yote ni maradhi ambayo ima yanatokana na madhambi yetu sisi wenyewe wanadamu, ama yanatokana na roho zetu sisi wenyewe wanadamu kuwa mbaya dhidi ya wanadamu wenzetu. Akhraja al-Imamu Abu Abdillah Al-Hafidh Ibn Majah Muhammad Ibn Yazid Al-Qazwini rahimahullah. Bwana mkubwa huyu Imam Ibn Majah amezaliwa mwaka 207 Hijiria, amefariki mwaka 275 Hijiria. Ndiyo mwenye Sunan Ibn Majah. Katika kitabu Al-Fitan Babu Al-Uqubat, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema hivi: aqbala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala ya ma'shara almuhajirin khamsun idha ibtulitum bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Qala sallallahu alayhi wasallam lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Thaniyan walam yanqusu al-mikyala wal mizana illa ukhidhu bis-sinin wa shiddati al-ma'una wa jawri as-sultan alayhim. Thalithan walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u al-qatara min as-samaa walaula al-bahaimu lam yumtaru ila akhir al-hadith. Rawahu Ibn Majah fi sunanihi fi kitab al-fitan babu al-uqubat. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alipoyasema maneno haya ndiyo yanakuja kutokea miaka hii 2020, 2021, na iliwahi kutokea miaka 1800, mwaka 1806, na iliwahi kutokea mwaka 1705. Abdullah ibn Umar anasema hivi: aqbala alaina Rasulullah, siku moja Mtume alituangalia. Aqbala alaina Rasulullah, siku moja Mtume alituelekea. Yani Mtume alikuwa yupo na masahaba, akawa anazungumza nao, anawatazama kama ninavyowaangalia ni nyinyi. Faqala, akawaambia, sikilizeni vizuri hadithi hii, ya maashara almuhajirin, enyi muhajirina mliokusanyika leo hapa. Ahlul ilmi wanasema siku ile waliokuwepo masahaba wote takriban wengi wao walikuwa ni wale waliohama kutoka Maka kuja Madina. Akaambia, ya maashara almuhajirin, enyi muhajirina mliokusanyika hapa, khamsun Madhambi matano. Sikilizeni vizuri ndugu zangu katika imani, na wale watakaoniangalia baadaye kwenye mitandao, mtakuwa na kazi ya kucomment, mtalaumu, mtapiga kelele, shauri yenu. Nalisema analolitaka Mungu sikuridhishi wewe, because hujanipa ajira. Ajira yangu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema khamsun, madhambi matano. Naomba mnisikilize vizuri sana Watanzania. Khamsun, madhambi matano. Mtume akaambia idha btulitum bihinna, ikiwa mtapata mtihani mkayafanya. Lakini Mtume akawaombea masahaba, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na kuombeeni kwa Mwenyezi Mungu haya madhambi matano msiyaone, msiyafanye. Kwanza, lam tadhhari lfahishatu fi qaumin qattu, ikiwa utafanyika uzinifu, kulawitiana, wanawake kwa wanawake, kusagana, ikiwa zinaa itafanyika, kulawitiana, watu wakafanya machafu haya, Mtume akasema hata yulinu biha, mpaka wakayafanya madhambi haya bayana, pasina haya. Nini kitatokea? Mtume akasema adhabu itakayokuja, illa dhahara fihim at-ta'un, Allah atawaletea maradhi ya tauni. Haya yalishotokea. Sikiliza kitachotokea kingine, wal auja'u allati madat fi lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, Allah atawaletea maradhi wale waliofanya uzinifu, waliolawitiana, ataleta maradhi ambayo hata wenzao waliotangulia hawajapata kuugua maradhi hayo. Maradhi hayo, haya ni madhambi yetu. Zinaa imekuwa nyingi sana. Wanamume wenye ndoa mna vimada na Ibilisi anawajua. Wanawake wenye ndoa wana vimada na Ibilisi anawajua. Vijana ambao hawajaoa ndio usiseme kabisa, na vijana ambao hawajaolewa ndio usiseme kabisa. Zinaa, wanawake wanasagana wao kwa wao, wanamume wanafanyana wao kwa wao, mpaka zinatokea taasisi za kimataifa zinazoweza kutetea kwamba mwanamume kwa mwanamume ni haja yao kuingiliana wao kwa wao. Hawa ni viongozi wa sheitan, Mungu awalani. Please, times please, viongozi wa nchi yetu, asije akatokea ibilisi yoyote vyovyote atakavyokuwa akatetea wanamume kuingiliana, huyo ni mshenzi. Hatutaki udayuth katika Tanzania. Msilete habari za udayuth. Si sahihi mwanamume kuwa choko. Please, natumia maneno makavu, na kuna watu mtasema kwa nini shekha ametumia maneno makavu? Unapomtetea mvuta bangi na wewe si mvuta bangi, na wewe vile vile teja. Ndugu zangu katika imani, tupo hai, nitaulizwa siku ya Kiyama, kwa nini sijasema? Nchi inawezekaje nchi ikawa na matayuth, nchi ikawa na watu wanamume wako wao, anatokea mshenzi mmoja anawatetea kwamba ni haki yao. Mungu akulani. Please, kwa haya nitafute mwenye Rusaganya, na naomba tuheshimiane katika uovu sana. Kitakachokusumbua utaniuliza uraia wangu, mimi ni mtu wa Kigoma. Sasa utaangalia Zambia, Burundi, Rwanda, popote pale ukinitoa uraia kwa Mungu bado nipo mja wa Mungu. Bakia kuwa Mtanzania uwe Abu Jahal. Maradhi haya, watoto wa kiume mnavaa pete kwenye vidole vya miguu, huu ni udayuth.
Ni udayuth. Watoto kiume mnavaa bangili, mnavaa hereni, mnavaa kacha. La haula wala quwwata illa billah. Hii ni nchi yetu sote, tuseme. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ardhi ya Sinza, naomba ukatoe ushahidi siku ya Kiyama, nililisema hili. Zina, kulawitiana, kusagana. Wanamume hivi sasa mnasuguliwa kucha na watoto wa kiume wenzenu. Taifa linakwenda wapi? Hivi haya nayo tusiyaseme? Halafu mna comment, mbona shekhe amekuwa mkali? Nimekuwa mkali, nimekuomba hela? Nimekuwa mkali, uliniumba wewe? Nimekuwa mkali, ulinipa uhai? No, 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 no. Mush mumkin ya am. Alfujur fujur wassalah salah. Uovu ni uovu na wema ni wema. Angalia corona, dunia nzima taabani, biashara zimelala. Wakulaumiwa ni nani? Waislamu dunia nzima na walimwengu wote, lakini Watanzania wakulaumiwa ni nani? Na kurejesheni sura ya 16 aya 111. Wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat amina mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Wa laqad ja'ahum rasulun minhum fakadhabuhu fa'akhadhahumul adhabu wa hum zalimun. Allah anasema katika Suratu Nahli, wadaraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano wa qarya. Watu wa usulu wanasema dhikrul juzu wa iradatul kull, watu wa balagha wanasema dhikrul hal wa iradatul mahalli, au dhikrul mahalli wa iradatul hal, vyovyote vile itakavyokuwa. Allah amesema ni qarya. Allah anatoa mfano wa nchi. Sifa ya kwanza nchi, kanat amina, ilikuwa na amani. Sifa ya pili, mutmainna, ina utulivu, wananchi wa pale hawakimbii. Sifa ya tatu, yaatiha rizquha raghadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila kona: kilimo, mifugo, madini, uvuvi na kada mbalimbali za biashara. Lakini fakafarat bi an'umillah, wakakufuru neema za Mungu wananchi wa pale. Nini kilichofuatia? Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah akawaonjesha adhabu ya njaa, akawapiga kichapo cha njaa, adhabu alkhawf, khof, khof, tunaogopana. Kuna watu duniani hawajulikani, wanaitwa watu wasiojulikana, lakini Ibilisi anawajua na aliyewatuma mpaka wakaitwa watu wasiojulikana. Hii mijitu kama hii inatakiwa Mungu aiondoe ife mapema. Unadhuru nafsi ya mtu, unampiga mtu risasi, unamlisha mtu sumu, unamuua mtu, anabakia mlemavu. Who are you? Utaishi duniani milele wewe? Firauni yuko wapi? Alisema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu. Allah kamlamba. Qarun, Qarun yuko wapi? Birthday yake Qarun, nguo aliyovaa Qarun, alikuwa amewakodisha vijana kubeba nguo yake isiguse chini. Allah anasema wa inna mafatihahu latanuu bil usba, funguo za kufungua draw za Qarun, wasimame vijana ambao wana afya, sio afya ya gym. Manake gym zenu siku hizi wabongo nyinyi mnacheza na mziki, mnakata na viuno, si unawaona? Juzi nimepita pahala, yani unaona kabisa kwamba haya sio mazoezi, hii ni bongo flavor, kwa sababu ile tune yenyewe ni ya music.
Sasa mbele mwanamke yupo, huku nyuma ameloa jasho, nyuma yupo mwanamume. What is the next? Hii ni gym? Hii sio gym, hii ni jin, ni jin. Sasa tafuta vijana wenye afya ndio wanyanyue funguo za Karun. Mwenyezi Mungu alimdidimiza siku ya birthday yake, mpaka sasa bado anadidimia. Na wale vijana aliowaajiri yuko wapi? Madhambi. Mtume akasema dhambi ya pili, walam yanqusu lmikyala walmizan, kama watapunja, watadhulumiana katika kupunja biashara, kwenye mkaa, kwenye unga, kwenye vitambaa, kukata vitambaa, kwenye sukari, kwenye nyanya, viazi na vitu vingine vya kupima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza haya, adhabu ni yetu. Walam yanqusu almikyala walmizan, ikiwa watapunguza watapunja katika mizani, ukhidhu bisinina, wataadhibiwa kwa ukame. Tanzania mmo hapo. Wa shiddatul mauna, na maisha yatapanda. Watanzania mnayo hii, tumekabwa hapa, gharama zimepanda, vitu vimepanda bei, wakulaumiwa ni nani? Wanadamu wana kawaida, hawaridhiki na kile walichonacho. Maisha yanapanda ni sababu ya madhambi, si sababu ya kiongozi, kwa sababu mnapunja, mnadhulumiana, unapigwa mkaa nusu vumbi, unauzia vitu ambavyo feki, betri feki ya simu. Dhambi nyingine Mtume akatajwa, walam yamna'u zakata amwalihim, ikiwa watu wataziwia kutoa zaka ya mali zao. Muislamu ambaye amefanya biashara akafikia kiwango, akamtafuta shekhe aliye jirani yake, akaambia shekhe, mimi nafanya biashara kadhaa, nataka kujua zaka. Shekhe lazima atamuuliza mtaji wako ni kiasi gani? Kwa hiyo wanapokuwa watu wamefanya biashara na wamefikia viwango vya zaka na hawakutoa zaka, Mtume akasema muniul qatara minas samaa, watanyimwa mvua kutoka mbinguni. Leo tuna siku ya nne tu Tanzania hapa. Mtume akasema walaula albahaimu, kama sikuonea huruma wanyama Mwenyezi Mungu, lam yumtaru, wasingepata mvua. Hii mvua hii sababu ya mbuzi na kondoo, sio sisi. Sisi wabaya wabaya. Na kata kona hapa, nakuja kijiweni, nakuta tunamwona binti amevaa nguo, ile nguo imepasuka mpaka hapa juu, yani kavaa uchi mwenyewe kwa raha zake, mwisho anaona haya mpaka mwenyewe kaweka mikono miwili hapa. Umeamua kuuza uza, umeonyesha kuonyesha show, onyesha show. Hali ni mbaya, zinaa ni mbaya mno, mbaya mno mno mno. Narudi wanaume wenzangu, wanaume wenzangu mliooa, acheni vimada. Mungu ajalie wanamume mlioa wote mfumaniwe. Namuomba Allah, bora mfumaniwe, muumbuke. Mimi sio mwenye dua kupokelewa, sipokelewi dua sababu nina madhambi, lakini ya Rabbi, hawa wanakukera, wanakuasi, wagandane na wanawake walioolewa nao wabambwe, wafumaniwe na watu wawatembeze mtaani uchi uchi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Lillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin Wa afhamana min ulumi lulamai rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam, tabia ya mwanadamu, Mtume anasema inna rajulan min ahli aljanna istadhana rabbahu fi zar'i faqala lahu alasta ma shi'ta qala bala walakin uhibbu an azra'a fabadara at-tarf nabatuhu wastiwa'uhu wastihsaduhu fakana amthal aljibal fayaqulu Allah ya ibna adam dunaka ya ibna adam fa innaka la yushbi'uka shay'un. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-Muzara'a babu qira'u al-ard bidhahab wal-fidda. Ndugu zangu katika imani, mnakumbuka tulikuwa na kipigo kikubwa sana cha jua, tulikuwa na jua kali sana, hali ilikuwa ni mbaya Dar es Salaam. Wiki tatu zilizopita zilikuwa ni nzito mno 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 mno, na bado joto halijaondoka. Wanadamu walilalamika sana, walilalamika sana sana sana. Mvua hivi sasa inanyesha, watu wanasema sasa hii mvua inaharibu mipango ya watu, tutakwenda wapi? Tutakuwa hatutoki. Huyu ndio mwanadamu, huyu ndio mwanadamu, huyu ndio mwanadamu. Sasa sikiliza hichi kisa. Mtume anasema inna rajulan min ahli aljanna, kuna mtu mmoja katika watu wa peponi, ni mtu wa peponi, ameingia peponi. Dakhala aljanna, kaingia peponi. Fastadhana rabbahu fi zar, akamwambia Mungu, naomba uniruhusu nilime peponi. Yani unaambiwa wewe kaa hapo, kazi yako wewe kula tu, kula kulala, we kazi yako kula. Ikifika mwisho wa mwezi mimi nakupiga mlungutu, we kula tu. Alafu yule anayekufanyia yale baadaye unamwambia ungeniruhusu kidogo angalau nikauzauza mkaa. Umeshaambiwa kula, na yule anayekwambia kula ana mzigo wa kutosha, na dunia inamjua kula, lakini sema ungeniruhusu kidogo na mkaa kidogo angalau nikawa nauza mchanga. Sasa huyu yuko peponi, anamuomba Mungu, naomba nilime. Anamuomba Mungu, ya Rabbi, naomba nilime. Mungu akamjibu peponi, alasta fima shita, mbona nimeshakupa utakacho peponi, kula uwezacho, kula we, kula bata. Mwanadamu anamjibu Mungu peponi, walakin uhibbu an azra, lakini napenda nilime. Huyo ndio mwanadamu ameambiwa kula bata peponi, neema zote zipo, raha peponi, hakuna uzee peponi, peponi hakuna kufa peponi, hakuna kutema makohozi wala mate peponi, hakuna kikwapa. Watu wa peponi hakuna mfupi, watu wote watakuwa wamekwenda juu kama kufika kwenye paa. Atakayekuwa kwenye paa kama ile la msikiti wa Nur, huyo ndio anaonekana ni mfupi sana. Peponi kuna neema zote, raha raha. Peponi mtu akitoa mbwewe kama kashiba, ikitoka kinywani inatoka harufu ya miski na alud. Kikwapa cha watu wa peponi ni miski peponi. Yote haya mwanadamu anasema niruhusu nilime, na ukilima utatoka jasho, utajiumiza, utapata tabu, lakini mwanadamu anamwambia Mungu, naomba nilime. Kabla Mungu hajamruhusu kumwambia lima, Mtume anasema fabadhara, akapanda mbegu kwa lazima. Huyu ndio mwanadamu. Alipopanda zile mbegu, Mtume anasema fabadara tarf nabatuhu wastiwauhu wastihsaduhu, ile mimea ikawa ni mingi sana kiasi ambacho imekwenda, unatazama mwisho wa macho yako huoni kitu. Peponi kumekuwa pori, shamba, mawe. Hana raha mwenyewe na pepo mwanadamu huyo. Mwisho Mungu anamwambia dunaka ya ibn Adam, basi fa innaka la yushbi'uka shay, mwanadamu hushibishwi na kitu.
Ndiyo maana hata baadhi ya viongozi duniani huwa anasema nikimaliza muda wangu naongeza, na yoyote atakayenyanyua mdomo kaa kimya, anapiga basi, yaishi, endelea wewe mpaka ufe. Huyu ndio mwanadamu. Na ndio maana kuna wengine anasema, maimamu, marafiki zangu, samani, ukiniondoa mimi hapa na kuua, siondoki msikitini mimi hapa, yaishe basi, tuswalishe wewe. Huyu ndio mwanadamu, asilaumiwe. Ndio maana Mtume akasema fa innaka la yushbi'uka shay, mwanadamu hushibishwi na kitu. Na ndio maana Mtume akasema lau kana libni adama wadiyan min dhahab, mwanadamu angelipewa ardhi yote ya Sinza hii ni dhahabu tu, anaambiwa hii ni yako. Labtagha wadiyani, angesema Mungu we niongeze na Ubungo na Kimara. Mtume anasema hadithu sahih, wala yamla ufahu illa turab, mwanadamu hashibi zaidi ya udongo wa kaburi. Ndio maana hata ukienda restaurant mnapokuwa mnakula, sometime unamuona mtu mnakula humjui, lakini anapiga jicho kile unachokula wewe. Na inawezekana unakunywa uji tu au unakunywa chai ya rangi, lakini anapiga jicho hapa, unakula nini? Huu ndio mwanadamu. Mimi hapa na buku 10 mfukoni, lakini ukinipa hata buku 2 siachii, nachukua. Mimi ni mwanadamu. Sasa wanadamu juzi joto joto joto, leo sasa mvua hiyo, sema sasa tutakwenda wapi? Tutakwenda wapi? Mnakumbuka nyinyi wa Tanzania, niwaambie kitu kimoja. Miaka mitatu minne iliyopita mlikuwa mnapiga kelele sana nyinyi. Hali mbaya, biashara haiendi, lawama zote anakabidhiwa mtu, zote anakabidhiwa mtu. Allah anamchukua anaondoka, alafu mnapigwa kabali ile ile, biashara haiendi. Je, wa kulaumiwa ni aliyetangulia nani? Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Madhambi mnayoyafanya, mitihani inayokupateni ni sababu ya madhambi mliyoyafanya wenyewe. Maradhi yamekuwa mengi ndugu zangu, maradhi yamekuwa mengi, dhambi ni nyingi, dhulma. Kuna watu wamefukuzwa kazi, hawajalipwa stahiki zao, hii ni dhambi, ni dhulma. Kuna watu wamefukuzwa kazi kwa fitna, hii ni dhulma. Kuna mtu hajapewa mafao yake, anahangaishwa tu, njoo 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 njoo, hajapewa na faili linajulikana, hii ni dhulma. Huu ni ubabe katika haki ya mtu, katika staili ya namna hii. Dawa ya watu hawa ni kuombea dua mbaya, akitembea atoke kinyesi. Hii ndio iliyobakia. Unapodhulumu, ukamdhulumu mtu, ukamwonea mtu, akanyesema ya Rabbi nimeonewa, ya Rabbi nimefukuzwa kazi bila sababu, ya Rabbi faili yangu halipatikani, ya Rabbi mafao yangu. Unaweza ukafa kifo kibaya, na unaweza kuwa unatembea unatoka funza puani. Chukueni wale ambao mliokalia mafao ya watu, chukueni wale ambao mmekalia mafaili ya watu, chukueni hiyo. Acheni dhulma, acheni ubabe katika haki za watu. Dhulma, dhambi. Unamfukuza mtu kazi, mpe mafao yake, hutoe. Mtu umedhulumu mali ya mtu, unamwambia misikupi, popote pale nenda. Shaitan malun. Hawa watu ni watu wa kuombea dua, Mungu awape vitu vibaya wakiwa hai. Mmenisikia wale wote ambao ni madhalim, wale ambao mmeua watu bado mpo hai, wale ambao mmekaba watu, mmenyang'anya simu za watu, wale ambao mmechukua wake za watu, Mungu ajalie muoze sehemu za siri. Amin. Aliyechukua mke wa mtu, Allah amjalie aoze sehemu za siri. Amin. Na mwanamke aliyeolewa akazini, Mwenyezi Mungu amjalie atoke hewa kila wakati. Amin. Hali ni mbaya, najua mtamind, mta comment kuhusu mimi. Please comment mpaka ibilisi aingilie kati, hainisaidii.
Sana unachoweza kukifanya, utamtafuta bodaboda aniondoe, na akinikosa mwanangu hatari. Tuambiane, dunia hii haipo, ima ni wewe ama mimi. Dunia imekuwa mbaya. Mnaona wingu hili hapa, wingu hili hapa, wingu linakuja joto, ni sawa sawa kweli? Wingu linakuja joto. Tunaambiwa kuna wingu, kuna wimbi lingine la ugonjwa haujulikani chanjo yake, ndio wanafanya mpango wa chanjo. Ndugu zangu katika imani, tumwogope Mwenyezi Mungu, tuache madhambi. Allah atupe afya njema katika nchi yetu. Wagonjwa walioko hospitali Allah awaondolee maradhi, waliopo majumbani Allah awape afya njema. Wale ambao wanatoa sadaka zao Allah awabarikie katika biashara zao. Wale ambao wanafanya khairati Allah awape biashara njema na baraka katika biashara zao, na awape umri wa kuishi ya Rabbi, waendelee kufanya khairati. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jamii sahabati rasulillahi ajma'in. Allah tufutie madhambi yetu. Allah tuondolee maradhi katika nchi yetu. Allah tuondolee mabalaa katika nchi yetu. Allah tuletee mvua yenye kheri katika nchi yetu. Allah tuletee mvua yenye kheri katika nchi yetu. Allah tuletee mvua yenye kheri katika nchi yetu. Ya Rabbi, tuna madhambi sisi katika nchi yetu, kuanzia sisi raia mpaka viongozi wetu. Ya Rabbi, tusamehe madhambi yetu ya Rabbi, usituadhibu kwa madhambi yetu ya Rabbil Alamin. Tuletee mvua yenye kheri ya Rabbi, tuletee mvua yenye kheri ya Rabbi, tuletee mzunguko wa biashara ya Rabbi. Watu wamekuwa taabani na biashara zao ya Rabbi, riziki imekuwa ngumu ya Rabbi. Tujalie tuweze kupata riziki ya halali ya Rabbi, tujalie tuweze kupata riziki ya halali ya Rabbi. Tunaomba hii utulivu na amani katika nchi yetu iendelee ya Rabbi. Yule ambaye itakuwa ni sababu ya Watanzania kuumana, itakuwa ni sababu ya kuwadhuru Watanzania, itakuwa ni sababu ya Watanzania kuondoka nchini kwao kukimbia, Allah muondoe mapema ya Rabbi, Allah muondoe mapema ya Rabbi. Wale ambao ni sababu ya Watanzania kukimbia nchi yao ya Rabbi, wajalie waugue vitandani ya Rabbi, wajalie waugue vitandani mpaka wawe wazee hapo hapo ya Rabbul Alamin. Watanzania tubakie katika nchi yetu ya Rabbul Alamin. Unawajua watu wanaokusudia ubaya wenzao, unawajua watu wanaokusudia ubaya wenzao, unawajua watu wanaokusudia ubaya wenzao. Hakuna wa kuwalinda wanaokusudia ubaya, ni wewe Allah. Mbaya yoyote unayemjua kwa mwenzie ya Rabbi, mbaya yoyote unayemjua ya Rabbi, mbaya yoyote akiwa ni mwanamume, akiwa ni mwanamke, ana madaraka hana madaraka, akiwa ni mkubwa, ni mtu mzima, ni mwanamume, ni mwanamke, ya Rabbi wateremshie kipigo ya Rabbi, wateremshie kipigo ya Rabbi, wateremshe nyoka wa kuweza kuang'ata ya Rabbi, wateremshe nge wa kuweza kuang'ata ya Rabbi, ya Rabbal Alamin. Ibadallah rahimakumullah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.